Kama vile ambavyo tulivyozungumza, ndugu wasikilizaji na watazamaji wetu, katika maeneo haya yaliyokumbwa na mafuriko, maeneo ya halmashauri ya mji mdogo wa Ifakara, kama vile ambavyo unaona mafuriko yalivyokuwa ni adha kubwa kabisa, ambapo yamepelekea baadhi ya wafanyabiashara kutofanya biashara katika siku hii ya leo. Na hapa punde tutakuwa tuone kuonana na baadhi ya viongozi wa maeneo haya kutuelezea namna gani ambavyo mafuriko haya yameweza kuleta athari kubwa katika maeneo haya. Kwa muda huu tuko katika halmashauri ya mji mdogo wa Ifakara. Hapa niweza kuonana na mheshimiwa nani, jina unaitwa bwana?
Naitwa Mcheke Alfani, mwenyekiti wa Ifakara mjini, kata Ifakara.
Sasa vipi kuhusiana na adha ya mafuriko katika halmashauri ya mji mdogo wa Ifakara?
Hiyo haijawahi kutokea hata siku moja. Mimi mpaka leo na miaka karibuni 55 nimekuja hapa Ifakara na mpaka leo haijatokea hata siku moja ndani ya mji wa Ifakara kwa mafuriko kama haya. Mara nyingi yanatokeaga nje ya mji wa Ifakara, kipindi cha Mangwale Mangwale kule Kionjo, lakini leo yametokea katikati ya mji wenyewe wa Ifakara kwa Nduna mwenyewe na kule, kwa sababu mheshimiwa mbunge alitutengenezea tuta kubwa, ndio maana kuna watu wa Kionjo na watu wa Mangwale hawakupata adha hii. Sasa hii adha leo imekuja ndani ya katikati ya mji kama unavyoona mwenyewe, au sio? Matuta yote yameingiliwa na maji.
Hii adha ina muda siku ngapi kutokea katika hali ya namna hii?
Mara nyingi inatokea, lakini sio kama haya. Leo naona ndio mara ya kwanza kutokea namna hii, na adha yake imekuwa kubwa sana.
Ukiwa kama kiongozi wa maeneo haya ambayo yaliyoathirika na mambo ya mafuriko, vipi, kuna athari yoyote ambayo iliweza kutokea?
Athari imetokea kubwa sana ndugu mwandishi wa habari. Kama unavyoona maduka mengi sana yameingiliwa na maji, magodauni mengi sana yameingiliwa na maji, kuna magodauni ya mpunga yote yamezama maji, kuna magodauni ya simenti yote kumezama na maji. Kwa hiyo mafuriko hayo yaliyotokea yameleta maafa makubwa sana ndani ya mji Ifakara.
Na baada ya kutokea maafa ya namna hii, vipi viongozi wamewahi kutembelea na kuangalia namna gani ambavyo wananchi wao walioathirika na mambo haya?
Kule viongozi kuna viongozi wa serikali za mitaa wapo na mkurugenzi na timu yake, ndio maana kuna helikopta imekuja maalum inatembea, kwa sababu sio hapa Ifakara mjini na nje Ifakara, Katindiika huko Mbasa huko, athari yake kubwa kwa Mabukula huko. Kwa hiyo viongozi wanatembea na hapo tumeshaweka kambi hapa na mashirika nyingi makambi, na hii ghorofa la nani la ujenzi wa nani wa Balozi Mkungwe ndio tumeweka kambi hapa.
Ni nini hasa ombi lako kwa watu, kwa jamii, watu wa serikali wanakuja na kwa viongozi wa serikali pamoja na kwa Tanzania kwa ujumla?
Sana sana ombi langu tunaomba serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, najua ni sikivu, tunaomba msaada kwa sababu watu wengi wamepoteza vitu vyote vya ndani, hawana magodoro leo na hawana chakula. Kwa hiyo waangalie kwa swala hili, na wafanya biashara ipo waonewe huruma, maana hiyo wengi sana wamechukua nini mikopo benki. Sasa wamekuja kuangalia kama unavyoona upande wa kwetu watu wanatoa nini, wanatoa mavitu humu ndani na wako kwenye mikopo. Hata watu wa mabenki waangalie hao wafanya biashara wa Ifakara nao kwa sasa wasije kuwadai kwanza nini mikopo kwanza, waone huruma kwanza.
Shukrani. Haya, hapa niko na viongozi, huyu viongozi wa Red Cross ambaye yeye naye yupo hapa. Bibi anaitwa nani? Huyo ndio Bi Hawa Rashid Muhako, yeye ndiye kiongozi wa Red Cross. Vipi kazi yako katika swala zima kama hili, utendaji wako wa kazi ukoje?
Kazi ya leo kwa kweli ilikuwa ngumu zaidi, maana kazi ilikuwa ni nzito, maana mafuriko haya hayajawahi kutokea hata mwaka mmoja, ila mwaka huu ndio yametokea. Yaani hapa tulipo tumeogelea mpaka tumefikia kiwango kweli, tumejua kwamba leo tumefanya kazi Red Cross.
Vipi, kuna maafa yoyote ambayo yaliweza kutokea katika maeneo haya?
Hapana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maafa hakujatokea yoyote tunaposhukuru hapo, ila tu tumempata mama ni mjamzito, bahati mbaya alikuwa kwenye maji, tumemwaisha hospitalini.
Yapi iliyokuwa nayo sasa machache kwa viongozi wanakusema kwa muda huu?
Mimi machache yangu nilikuwa naomba tu wawaangalie watu hawa kwa siku ya leo, maana hali imekuwa ni mbaya sana kwenye majumba na nyumba nyingi zimebomoka. Kwa hiyo hapa tulipo tunao wahanga wengi wamekaa sehemu moja, ili tulikuwa tunaomba msaada wa haraka, kwa sababu kuanzia asubuhi mpaka saa hizi hawajatia chochote mdomoni.
Hapa tuko na baadhi ya wahanga ambao walioathirika na mafuriko ya jana yalipotokea jana. Na bi mkubwa hapa, bi mkubwa unaitwa nani?
Naitwa Anastasia Msomi.
Anastasia Msome, vipi hali ya mafuriko katika mji huu mdogo wa Ifakara?
Mafuriko kwa kweli mwaka huu ni mengi sana.
Kwangu pale, yani mpaka kwenye magoti.
Vipi, kuliweza kutokea athari ya aina yote za watu kufariki?
Mimi huku ni kama mgeni, nimekuja sijaona kuliko mwaka huu. Mwaka huu yamezidi.
Na basi hiyo ndiyo adha iliyoweza kutokea katika maeneo haya ya mji mdogo wa Ifakara. Lakini wahanga hawakuwa peke yao, kulikuwa na mzee. Mzee unaitwa nani?
Mimi naitwa Hatibu Ramadhani Sauka.
Rekodi yote. Bwana Hatibu Ramadhani Sauka bila shaka ni mwenyeji wa mji huu wa Ifakara.
Tangu nilipotoka jeshini nikajenga Kiungani, sasa tangu mwaka 79.
Oh jamani, mnaotizama kwa muda huu kupitia Mkana Online TV, tunaongea na mwanajeshi hapa. Mwanajeshi wa renki gani?
Mimi ni meja mstaafu.
Mashaallah, mashaallah, huyu ni meja mstaafu. Kwa hiyo mtambue naongea na meja mstaafu toka pale ambapo uliporejea sasa, nasema narudi nyumbani. Vipi hali ya wewe kukumbana na mafuriko kama haya?
Mimi sijaweza kupata mafuriko kama hayo.
Ndiyo.
Na ya pili, mafuriko pale kwangu yamekuja na uzembe.
Ndiyo.
Watu wa nini hawa wa TARURA?
Ndiyo.
Wamekuja wametengeneza ile karabati. Wamekuja wameindicate kwenye nyumba yangu.
Ndiyo.
Kwa hiyo maji yale yote yanakwenda napiga ukuta wangu. Na nilijenga nani pale barazani ukuta kama huo wote umetolewa. Kwa maana hata kama mtu hukusoma, wale watu walisoma theory, sio practical.
Sawa sawa.
Kama wangekuwa na practical kitu walichokifanya kama vile wewe mtangazaji, nataka uniambie ndugu mtangazaji, hivi lile daraja walilojenga pale polisi na maji yanayokwenda pale yanapelekwa wapi? Sio kwa wananchi.
Kwa wananchi, sawa sawa.
Sasa utasema kwamba wale pale wana mafuriko au wamefanyiwa kitu kama vile.
Baada sasa ya kufanyiwa hujuma kama hizo, vipi? Ulifuatiliaje swala kama hili?
Mwenyekiti wangu Rajabu Nyatuka ameshakwenda pale zaidi ya mara 8. Sheria zetu za serikali zinafanya kwamba mwenyekiti mwisho wake ni kwa afisa mtendaji. Afisa mtendaji atakwenda kwa diwani, diwani ataonana na mbunge, mbunge ndiye atafanya mambo yale yote, au sivyo?
Sawa sawa.
Sasa leo mbunge nani diwani, I mean mwenyekiti wa kitongoji ndio apeleke habari kwa mkurugenzi, inawezekana?
Haiwezekani.
Au mkurugenzi nani yeye apeleke habari kwa mwenyekiti nani kwa mkuu wa wilaya, inawezekana? Sasa ndio nasema kwamba kwanza vitu tunavyovitaka kuvifanya, mimi sina mafuriko wala sitaki lolote isipokuwa serikali ifuate, hasa especially wale watu wanaokuja kufanya hizo kazi.
Ndio Ndio.
Tuwe waaminifu.
Sawa sawa. Vipi baada ya kutokea hayo, Mheshimiwa Meja mstaafu ambaye uliotumikia Tanzania hii kwa muda mrefu sana, vipi kuna adha yoyote ambayo iliweza kutokea nyumbani kwako baada ya kutokea mafuriko haya?
Kuna kijana bwana huyo uliokuwa unaongea nayo hapa, Ndio jana ni juzi nilikuwa nawaambia waende wakaangalie.
Ndio.
Huyu bwana yuko katika mazingira hatarishi mno, na kitu kinachofanya katika uongozi, mimi kama kiongozi na naiumiza sana nchi yangu, ninaumia.
Ndio. Ndio.
Hana mahali yeye, ni tangu alivyofiwa hana mtu mwingine, kajumba kanachokaa ni kale pale, hana chochote anachofanyiwa, hata mpaka ile nani TASAF hawakumwandika huyu, vinaandikwa vitoto vidogo vidogo kwa ajili ya kujinufaisha.
Ndio. Ndio.
Ili nimesema kesi hiyo bado tutaendelea nayo, tunataka tufahamu. Tunaitukana serikali, tunaiharibu serikali, tunafanya mambo tunayoyataka sisi. Mnaona kwamba ni vizuri? Leo kijana wetu mwenyekiti wa kitongoji anashughulika na kila kitu, lakini wengine hatujawaona.
Hayo ni machache kutoka kwa Mheshimiwa Meja mstaafu ambaye aliyehudumia taifa hili kwa muda mrefu sana, kama vile ambavyo alivyoongea kupitia Mkana Online TV.